Babu, asante sana na kushukuru kwa msaada wako. Sijui nitakulipa nini, lakini najua ni Mwenyezi pekee, Mwenyezi Mungu ndiye atakayekuweza kukulipa wewe. Mimi kiupande wangu sina chochote cha kukulipa. Nadhani laiti mngekuwa 10 katika kijiji hiki, hiki kijiji tungeishi kwa amani babu. Sijui nikwambieje babu.
Labda nikuulize kitu.
Kufuatana na hali yako unakuja unalia, unakimbia mpaka umefikia huko.
Babu, mume wangu mfalme ameuawa.
Ameuawa na nani?
Ameuawa na mfalme mwingine.
Tatizo ilikuwa nini?
Na tatizo ni haya madaraka yao wanagombaniana. Nakushukuru babu kwa msaada wako.
Labda kuna la pili nataka nikuulize. Wakati unapotokea huko ulipotokea matatizo haya na kukimbilia huko, hakuna mtu yote labda alizungumza naye au alikuona wakati unakimbilia huko?
Hapana babu. Kuna kijana kaniokoa ndio nikapata kukimbia babu.
Kaa chini. Sawa. Hilo halina shida. Sio la kuomba labda.
Kwanza mimi mwenyewe ni mzazi, najua umuhimu wa mtoto ni kitu gani, uchukua watoto na ujua mambo mengi.
Sawa babu.
Labda mimi nilikuomba kitu kimoja tu, kufuatana na hayo uliyokukuta na hali uliokuwa nayo, nilikuomba ubaki hapa tuishi wote.
Mpaka Mwenyezi Mungu atakujalia kwa hali yako uliokuwa nayo, atakapokufariji salama, basi inshallah tutajua nini la kufanya.
Asante babu. Nashukuru sana babu.
Karibu sana. Karibu sana.
Samahani na shida mfalme, naomba niongee naye.
Mfalme, kuna mtu ashida.
Mfalme, Malkia Mwangema yuko hatarini na mumewe alishauawa, na yeye anatafutwa auawe. Kwa hiyo kwamba msaidie.
Hebu njoo. Halo. Hebu njoo kwanza. Wewe kijana.
Anapoanza kuinuka tukimpata. Sababu atatumia nguvu kubwa.
Hmm?
Ongeza.
Vipi? Vipi tena kuna nini? Na? Hali tutafanyaje hii? Umeshazidiwa sana.
Babu, tumbo linaniuma babu.
Hmm? Hebu jitaji kidogo basi uinuke. Jitaji kidogo uinuke. Kidogo kidogo.